Nakwambia hii.
Steve
Wachelewesha bana, tembea. Hodi hapa kijana.
Sizai.
Mwanangu, nataka kujua mwafaka kuhusu mkeo. Utaishi vipi na mwanamke ambaye hazai? Haujui unajiaibisha?
Sasa mama, unataka nifanyeje? Kumbuka Rita nimemuoa kwa ndoa, wala sijamokota tu na kumweka ndani.
Ndoa? Ndoa kitu gani? Sasa nakwambia hivi, utake usitake, lazima uachane na Rita. Siwezi ishi na mkaza mwana ambaye hazai.
Ah, mama bwana. Acha nikwambie tu kweli. Swala kuachana na Rita haiwezekani. Mimi mama siwezi kumwacha Rita.
Sasa nakwambia hivi, utake usitake, ni lazima uachane na Rita, na hili sitaliacha. Yaani nakwambia waza, kitaka lia. Mimi kauli yangu bado iko pale pale. Simtaki mkeo. We mpuzi nini?
Samahani. Wewe ni yule ambaye anazungumziwa kwamba hazai?
Sizai? Ulisikia kwa nani?
Alifanya ujue bana.
Halafu mbona mnapenda kufuatilia mambo ya watu? Si mtuache na maisha yetu? Kwani kutokuzaa imekuwa kero kiasi hichi?
Sio kero tu. Acha nikupatie taarifa. Mama mtaa alisema kwamba hataki mkazamwana ambaye hazai.
E Mungu, mbona mtihani umekuwa mgumu kiasi hichi? Ni sawa. Asante kwa taarifa.
Ndio hivyo basi, ila usiende kunisema kama mimi nimekwambia haya mambo. Iwe siri yangu, sawa?
Hodi. Hodi. Hodi hapa. Hodi hapa. Yaani watu wanakaa katika nyumba zilizojengwa na pesa kama ambaye ni nyumba zao. Hii si nyumba yangu, si nyumba ya urithi. Unanisikia, nilijenga na pesa zangu mwenyewe na jasho langu mwenyewe. Ha? Unakaa kwa nyumba kama ambaye ni ustawi wa jamii. Hii si ustawi wa jamii bana, nilijenga nyumba ili nisaidie. Mnapata singizi mnono katika nyumba ambazo hamlipi kodi. Hodi hapa. Hodi.
Karibu.
Nikaribia wapi? Unanikaribisha kwa nyumba yangu mwenyewe? Hii nyumba nilijenga na pesa zangu. Nilijenga ili nisaidie. Na wewe unakaa tu bure hapa bila kulipa kodi. Mkataba wako ulisha lini?
Lakini
Mkataba wako ulisha lini? Miezi 6 iliyopita. Tunafaa kufanya nini? Uko na hisa katika hii nyumba? Uko na hisa katika hii nyumba? Nilijenga hii nyumba ili nisaidie.
Nilijenga hii nyumba ndio mtaji wangu mimi. Wakati nilipostaafu hazina zangu zote. Unanifahamu? Hazina zangu zote niliziwekeza katika hii nyumba. Sina mtaji mwingine wowote, nategemea nyumba. Nataka pesa zangu.
Naomba unipatie mwezi mmoja, nitakamilisha kodi yako.
Nikupatie mwezi mmoja?
Yeah.
Umekaa miezi 6 bila kulipa kodi. Nikupatie mwezi mmoja? Haiwezekani hiyo kijana. Sikiza nikwambie. Nakupatia masaa 24. Nikija kesho saa kama hizi, nisipopata kodi yangu hapa, najua nitakachofanya. Twende binti yangu.
Sofa, mume wangu.
Ambia mke wangu.
Hivi una malengo gani na mimi?
Na maana gani kuniuliza hivyo? Basi nifafanulie nikuelewe. Maana tokea usiku maswali yako sielewi.
Unajua kabisa mamako hanipendi. Na nia yake mimi niondoke hapa kisa sizai.
Kuwa mpole baby. You know I love you. Na hilo swala nitalifanyia kazi. So everything gonna be all right. Sawa? Hebu basi niwekee chai nikunywe.
Mimi naitwa James, nimetoka Kilifi, nimekutafuta wewe kwa muda mrefu. Vipi na ndugu yako anaitwa Rita?
Yeah. Kuna na aliolea huko huko Kilifi. Kwani namfahamu?
Ndio, nafahamu. Ila babako anateswa sana.
Teso.
Ndio, ile familia sio.
Na ila naongea na simu kila siku na dadangu. Mbona hajaniambia kitu kama hicho?
Bro, mimi ninakwambia kama ndugu yako wa damu. Kama yeye hajakwambia basi mimi nakwambia. Ndugu yako anateswa.
Sawa. Asante kwa taarifa.
Sawa.
Nitalifanyia kazi.
Sawa. Mimi ni hiyo taarifa tu kutoka kwetu Kilifi, nimekuja kutafuta na kupata taarifa hivyo tu. Ni hayo tu nikufikia.
Afadhali dokta nimekukuta. Salama.
Salama, karibu kaka.
Shukrani sana.
Karibu kae.
Asante.
Kuna tatizo?
Kwanza naomba nijitambulishe kwa majina, mimi naitwa Sofa ama ukipenda Ali J. Dokta, mimi nimekuja kwako, niko na matatizo mimi na mke wangu.
Tatizo gani hilo?
Dokta, tangu tuoane mimi na mke wangu sasa tuko na miaka 4 hatujafanikiwa kupata mtoto.
Na labda mshawahi kutembelea kituo chochote cha afya ili kujua tatizo iko wapi?
Dokta, bado hatujaenda kituo chochote cha afya, lakini tumekuwa sana tukifunga na kuomba mimi na mke wangu kupata mtoto.
Hilo ndo tatizo linalowasumbua watu wengi sana. Unajua kuna maradhi mengine ni upate tiba kwanza, halafu ukimbilie maombi baadaye. Lakini kwa hilo nitakusaidia. Kuna changamoto nyingi ambazo huwakumba wanandoa ambao linachangia kutopata mtoto kwa kipindi kirefu. La kwanza, labda huwa mnafanya tendo la ndoa na mkeo wakati mkeo yuko on a safe days. Pili, kuna uwezekano kwamba wewe kama mwanaume mbegu zako hazina nguvu.
Dokta, hapo kwa mimi kwamba mbegu zangu hazina nguvu, hapo mimi hapo sikubaliani na wewe. Mimi wakati nikiwa bado ni kijana vile ninavyojijua mimi, nilishawahi kupachika mimba msichana.
Hata nikampatia pesa ili aende utoe ule ujauzito, iweje mimi niwe sina nguvu za kuzalisha?
Hilo ni kosa kubwa sana. Ni dhambi kuavya mimba. Pia ni kinyume na sheria za nchi. Hata Mwenyezi Mungu mwenyewe halimpendezi jambo kama hili. Ona sasa, mlifanya abortion, sasa hivi unatafuta mtoto hupati. Lakini kwa sababu umekuja kwangu, nitakusaidia. Nenda utafute 5,000, uandamane na mke wako mpaka hapa, nitawafanyia vipimo, halafu baadaye tutaona kama ni maradhi ambayo unaweza kupata tiba, upate tiba haraka iwezekanavyo.
Nimeshukuru sana dokta. Na mimi nitafanya hivyo. Kesho nitajiandaa mimi na mke wangu tuje hospitalini kwako kwa ajili ya kupata vipimo tujue shida iko wapi. Nashukuru sana daktari.
Karibu kaka. Karibu sana kaka. Asante.
Ungejua venye nakuchukia wewe paka mweusi. Nikula tu na kujaza choo kuzaa.
Mama, kama kuna kosa nilikufanyia basi niambie, maana chuki zimezidi.
Nakwambia hivi, venye nataka mimi lazima kifanyike.
Hodi hapa. Hodi. Hodi hapa kijana. Hodi. Hujambo kijana?
Salama.
Kodi yangu. Nataka kodi yangu, wafikiria nini? Nataka kodi yangu.
Nilikwambia
Jana nilipokuwa hapa nilikwambia masaa 24, nimekuja masaa 24 saa hii, kodi yangu. Sitaki story nyingine. Kodi yangu.
nipatie mwezi mmoja tafadhali.
Sikiza nikwambie kijana.
Nimejaribu
Sitaki kusumbuana na wewe. Tafadhali kijana, sitaki kusumbuana na wewe. Sikiza nikwambie. Chukua mkoba wako na nguo zako utoke.
Koba tena.
Chukua mkoba wako utoke. Nifunge nyumba yangu. Hii nyumba nilijenga na jasho langu mwenyewe. Nilipata shida sana mimi kujenga hii nyumba. Wajua pesa nilizipata wapi kujenga hii nyumba? Mbona wanatatiza kijana? Nyumba nilijenga kwa sababu ya inisaidie mimi mwenyewe na familia yangu. Kama huna kodi, beba nguo zako, beba mkoba wako utoke zako. Na humu ndani sitaki utoe kitu kingine chochote. Nguo zako peke yake. Kijana, chukua nguo zako utoke. Chukua mkoba wako utoke. Vitu vyote vilivyokuwa hapa ndani ni mali yangu hivi sasa. Nitauza nijilipe kodi yangu ya miezi 6. Chukua mkoba wako utoke na sitaki story nyingine. Sasa hivi nakupa dakika moja. Na hesabu kuanzia sasa. 1, 2, 3, 4, 5. Fanya haraka. Sina muda wa kupoteza mimi, nimeacha shughuli zangu kule nilikotoka. Fanya haraka, toka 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 kutoka bwana. Nipe funguo yangu. Nipe funguo yangu nifunge mlango wangu. Hii ni nyumba imejengwa na pesa bana, si ustawi wa jamii hii. Lete, lete, nipe funguo. Toka. Nenda zako bana. Wanchelewesha bana, tembea. Hii si nyumba yako bana.
Sasa mwanangu, bado Ongozana nao tasa. Haya, umetoka wapi?
Afadhali kaka umekuja.
Kwani kuna nini?
Kakangu, mama, hivi mnavyotuona tumetoka hospitali na mume wangu kujua hali ni kwa nini hatupati mtoto.
Mimi sijali. Nia yangu mwanangu awe mke mwingine, si wewe tasa.
Mama, mimi nampenda mke wangu na siwezi kumwacha.
Unampenda kitu gani?
Na wewe mbwa,
chukua ndugu yako uondoke naye. Sitaki mtu akujaza choo na hazai.
Sawa mama, nitaondoka. Ila ningetaka niwapatie majibu ya daktari. Mume wangu, nashukuru kwa kunipenda. Mama, majibu ya daktari ni kwa Sofa hana uwezo wa kupata mtoto.
Ha! Mwanangu, hauzalishi?
Ndio mama.
Mama mtaa, nimeisha mimi. Rita mwanangu.
Mama mtaa, Rita sio mwanao. Inatosha kwa uliomfanyia. Siku zote sio mwepesi kutazama kosa la mtu mmoja kwa kujali yeye ni mwanao au ni mtu wa familia yako. Tatizo la uzazi linaweza kumba mwanamke au mwanaume. Rita dadangu, hii sio familia sahihi kwako. Chukua kila kitu chako na tuondoke.
Kwa hiyo jamii, tuache kumlaumu mtoto wa kike kwenye ndoa iliyokosa mtoto.